Japokuwa kama alivyosema yeye mwenyewe tupige halal badri, na sisi pia tutampigia halal badri kwa ajili ya kuisimamia wilaya. Baada hii hapa, alafu tutampigia halal badri rasmi, kwa sababu kamati ya amani ina utaratibu wake na ina mambo yake pia. Na swala la dua ni swala muhimu sana, wote ni mashahidi. Mfalme Sulemani alipotaka kiti kilipomshughulisha, aliwatuma majini, hawakuweza kukileta, lakini alimwambia kiumbe mmoja anaitwa Afsi Barkhia. Alipoomba dua, kiti kikaelekea kwa Mfalme Sulemani kwa haraka sana. Kwa hiyo naamini kwa kupitia dua kila kitu kitakwenda vizuri, na sisi kama kamati ya amani tunamwahidi mkuu wa wilaya kama yeye alivyotuahidi kutufanyia heshima katika mambo yetu, na sisi tutampigia ile halal badri ya chumvi. Kuna halal badri ya chumvi, mkuu wa wilaya hiyo hujaijua, lakini sisi tutakupigia hiyo ili uiendeleze wilaya kwa salama. Nilikwenda katika msikiti mmoja, kuna wakati fulani walikuwa wanakunuti, sio agenda. Nikauliza kunuti katika alasiri ya nini? Sasa tunaomba, kuna mambo fulani kidogo Marekani yamekosewa, tunamwombea Marekani yaangamizwe. Mimi nikaacha kuswali nikaondoka. Baadaye nikamtafuta imamu, nikamwambia kunuti ile ya nini? Kuna mswada Marekani aliupitisha hatukupenda. Nikamwambia sawa, lakini unapofanya kunuti maana yake mtu azulike. Sasa nikuulize, ile neti unaolalia wewe na mkeo unapata watoto imetengenezwa nchi gani? Akanitazama akashindwa jibu. Sasa nikamwambia kama ni hivyo unamfanyia kunuti, maana yake akichange huyu, jambo la kwanza neti utaoletewa haziko salama. Sasa wewe na kizazi chako umekiangamiza. Kunuti ifuteni, muombeeni kheri na muombeeni dola iongoze kwa usalama. Kwa nini tukisema hivi? Kumwombea kiongozi dua ni sawa sawa, ili akishatuiliwa mambo yanakwenda vizuri, na kama hakutuiliwa mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo ni sawa sawa na mwanao ukamtolea radhi, maana yake umewatolea radhi na watoto wengine washapata ndugu ambaye aliokosa radhi. Kwa hiyo dawa yake ni nini? Kumsamehe ndio bora zaidi, ili kwa sababu apate kushirikiana na ndugu zake kwa salama. Kwa niaba ya shekhe wa wilaya na mkuu wetu wa wilaya tutaifanya dua hii jumla, lakini pia kakaangu mwalimu wetu alitukumbusha